Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Kama tunavyofahamu kwamba Zanzibar kupitia serikali yetu tukufu ya Zanzibar ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanzisha sheria namba 1 ya mwaka 2023, sheria ambayo imekuja na uanzishwaji wa mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Mfuko huu umeanzishwa ukiwa na malengo kuu ni moja, kuhakikisha kwamba wakazi wote wa Zanzibar wanakuwa wanachama wa mfuko na wanapata huduma zilizokuwa bora na endelevu.
Sawa.
Ili kuweza kufikia lengo hilo,
Mm.
kuna malengo mahususi mawili.
Sasa.
La kwanza ni kuhakikisha kwamba tuna wasajili, lakini tuna wakazi wote wa Zanzibar wanakuwa wanachama.
Mhm.
Lakini pia kuhakikisha kwamba tunapata rasilimali fedha za kutosha na endelevu ambazo zitakazosaidia kulipia huduma za wanachama wa mbalimbali waliosajiliwa na ZSSF. Hayo ni malengo makubwa mawili ambayo yamekuja kutokana na kuanzishwa na huu mfuko.
Mm.
Mfuko una majukumu mengi, lakini nitajaribu kutaja yale ya msingi ambayo ya majukumu yenyewe. La kwanza ni kuhakikisha kwamba tunasajili wanachama mbalimbali, lakini pia na watoa huduma, kwa sababu watoa huduma wanachama wetu wanatakiwa kwenda kupata huduma katika vituo mbalimbali vya afya. Kwa vituo vile tunatakiwa sisi tuvisajili. Lakini pia kuhakikisha kwamba tunakusanya, tunahifadhi michango inayowasilishwa na wanachama wetu. Lakini jukumu jingine vile vile kuhakikisha kwamba tunalipia huduma zile ambazo wanapata wanachama wetu, na jukumu jingine la msingi ni kulinda maslahi ya wanachama. Unajua mwanachama akishasajiliwa ana haki zake za msingi, ikiwemo kupata huduma pale anapokuwa anapata shida ya kiafya. Kwa hivyo mfuko una jukumu la kuhakikisha kwamba tunalipia au tuna wanachama wetu wanapata zile huduma ambazo wanastahiki kupata. Vile vile ningependa kuzungumza kwamba
Mhm.
ili tuweze kwamba wakazi wote wa Zanzibar kuwa wanachama wa mfuko, sheria yetu namba 1 imeainisha makundi ya wanachama. Kuna jumla ya makundi 6. Makundi hayo ndo ambayo yanawezesha wakazi wote wa Zanzibar kuwa wanachama wa mfuko. Nitajaribu kuyaeleza kwa juu. Makundi yenyewe, kuna wanachama ambao wanatoka katika kundi la sekta rasmi ambao ni wafanyakazi wa serikali, lakini vile vile ni wafanyakazi wa sekta binafsi. Vile vile wafanyakazi wa sekta isiyo rasmi ambao ni idadi kubwa ya wakazi wa Zanzibar ni wanaingia katika kundi hilo. Kundi jingine ni wastaafu, nao pia ni miongoni mwa kundi la wanachama. Vile vile wageni ambao wanakuja Zanzibar na ukazi wao unazidi miezi 6. Maana ni raia wa kigeni ambao wanakuja hapa Zanzibar, ukazi wao ukizidi miezi 6 wanatakiwa wao na wao ni wanachama, kwa sababu tunawajumuisha kama ni wakazi wa Zanzibar.
Mm.
Lakini vile vile wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu pia ni miongoni mwa makundi ya wanachama. Lakini vile vile ni wakazi wengine wa Zanzibar. Kwa hayo ni makundi ya msingi makuu ya wanachama ambao wanaingia katika hayo makundi. Lakini tukumbuke pia wanachama hawa hususan yale makundi matatu, kundi la sekta rasmi, sekta isiyo rasmi na wastaafu, wana haki ya kuwa na wategemezi wa aina tatu.
Mhm. Mm. Kama vipi?
Wategemezi wenyewe kuna watoto wa kuzaa.
Mhm.
Watoto wa kuzaa ambao walikuwa wako chini ya umri wa miaka 18 na wakizidi miaka 18 wamepewa fursa mpaka 21 kama sera za kitaifa zilivyo.
Sasa. Mm.
Nao akiwa wanafunzi ambaye kazidi umri wa miaka 21 naye tunamjumuisha kama ni mtegemezi wake mmoja.
Kwa hivyo hawa wategemezi hawa unlimited, yani hawana idadi. Kwa kama mtu ana watano, 10, wawili, wote wale ambao ukiwa watoto wako wa kuzaa unawachukua kuwa kama wategemezi wako.
Okay. Sawa, asante sana. Na nije hapa kwa Dr. Daudi. Tukija kwenye masuala ya idara ya usimamizi na udhibiti, je, kwa upande wako ina majukumu gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa idara ya usimamizi na udhibiti ubora wa huduma za afya, lengo lake ni kusimamia maslahi ya mwanachama kupata huduma stahiki au huduma bora, kwa sababu sisi kama ZHSF mwanachama ndo mtaji wetu.
Mm. Sasa. Mm. Sasa.
Tuhakikishe mwanachama anakwenda hospitali, anapata huduma, anaridhika na huduma zilizo bora, kwa sababu sisi tumebeba dhamana ya kukusanya michango yake. Kwa hiyo tunapaswa kusimamia zile huduma anazopata ziko sahihi, anazipata ziko kikamilifu, sio pungufu au kwa kutumia gharama nyingine.
Mm.
Hilo ndio lengo kubwa la usimamizi na udhibiti ubora wa huduma za afya. Labda lakini pia hapo kwa kuongezea, sisi kama idara ya usimamizi na udhibiti ubora wa huduma za afya, mtoa huduma ambayo ni kituo cha afya cha ngazi tofauti, yani hospitali binafsi iwe ngazi ya wilaya, mkoa, rufaa, cha binafsi, kwa upande wa vituo vya binafsi vina utaratibu wa kuja kuomba kufanya kazi na sisi kuwa mwanachama wa ZHSF.
Mm. Mm. Mm.
Ina utaratibu, tunavisajili, vinatuma maombi kwetu. Baada ya kutuma maombi, tunaenda kufanyia tathmini, tunaita assessment kwa kutumia miongozo ambayo hiyo miongozo inapelekea kuwa grade au kuwapa point kwamba huyu kutokana na ngazi yake aliyoomba kutoa huduma amefikia, huyu hajafikia, afanye marekebisho haya, alafu tuje tufanye tena tathmini mpaka afikie. Tumsajili, tuwasajili na wafanyakazi wake, ili lengo lile lile ubora, ile quality assurance, yani usimamizi na udhibiti ubora upatikane.
Mm.
Isiwe watu tu wanafanya kazi kiholela, watu lazima wasajiliwe, kituo lazima kisajiliwe, kifuate taratibu.
Sasa.
Kama ni hospitali ya kulaza inatakiwa ina vitanda kiasi kadha, wafanyakazi kiasi kadha. Kwa hiyo baada ya kumthibitisha kwetu sisi, anaendelea kuwa anakuwa yani tunajiridhisha anakuwa amesha qualify kuwa mwanachama wetu, wanachama wetu anaenda kupata huduma, yani anafanya kazi na sisi.
Sawa. Na nirudi hapa kwa ndugu Makame. Je, ikiwa mwanachama anataka kujiunga na mfuko awe na sifa gani?
Asante sana. Mwanachama ili aweze kujiunga katika mfuko, kwanza tunahitaji kujua kwamba anatokea katika kundi gani kati ya makundi ambayo nimeainisha awali.
Mhm. Mm.
Kwa kwanza tumtambue katika kundi lake. Baada ya hapo tutaweza kumsajili yeye na yale makundi ambayo yanawategemezi ambao amepewa sifa kuwa na mtegemezi, na yeye pia itabidi tuwasajili.
Mm.
Kwa hiyo sifa kubwa kwamba tumjue kwanza anatokea katika kundi gani, lakini jambo jingine pia anatakiwa awe ni mkazi wa Zanzibar, kwa sababu mfuko huu umelenga wakazi wa Zanzibar.
Okay. Okay. Sawa. Na nirudi hapa tena kwa Dr. Daudi. Je, mnakuwa mnapimaje kama huduma iliyotolewa katika hospitali au kituo cha afya inakidhi viwango vinavyotakiwa?
Yeah. Tunapima kwa kutumia vitu vingi tu.
Mm.
Kwanza mwanachama mwenyewe. Kwa mfano mwanachama anaweza akaenda hospitali akapewa huduma hakuridhika.
Okay.
Kwa hiyo kuna call center, kuna namba zetu sisi kama maafisa kutoka idara ya usimamizi na udhibiti, wanawasiliana na sisi pia moja kwa moja kwamba labda analeta malalamiko kwamba bwana, nimeenda kituo X nimefanyiwa hivi hivi sijaridhika, na sisi tunaifuatilia lile dai lake kwamba bwana, kuna mwanachama wetu kaja siku kadha kadha akafanyiwa hivi hivi kinyume na utaratibu.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna saa nyingine tunafanya mazungumzo na watoa huduma kama sehemu ya negotiation au maelewano, au ile tabia ikiwa inajirudia tunaweza tukampa onyo.
Mm. Sasa.
Ikiwa pia bado inajirudia, kuna adhabu kama hiyo ya faini kupigwa, au tabia ikiwa sugu, kuna mpaka kituo kufungiwa, na vipo baadhi ya vituo vimeshafungiwa kwa sababu ya mwendelezo wa malalamiko ya wanachama, na tunawapa onyo, hawataki kujirekebisha.
Sasa. Mm.
Kwa hiyo kwa njia hiyo hapo moja, pia njia nyingine tunakwenda tuna taratibu sisi za kwenda kufanya inspection.
Sasa. Mm.
Ukiachilia mbali hiyo tathmini hiyo assessment ya kuthibitisha, tunakuwa tuna inspection au ukaguzi wa aina tofauti.
Mm.
Kuna ukaguzi wa aina tatu. Ya kwanza hiyo ya kuthibitisha. Ya pili kuna ukaguzi, tuna ratiba, pengine muda fulani tunakuwa tunatembelea vituo kwenda kuvikagua, tunavipa taarifa rasmi, tutakuwa tutakuja. Lakini kuna ukaguzi wa kushtukiza. Tunaweza tukaamua tu bwana, labda kituo fulani tuna wasiwasi nacho, labda mwenendo wake si mzuri, tunakuja kuletea barua pale baada ya kufika Tunafanya ukaguzi.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukaona mapungufu kwamba labda wewe ulivyoomba kufanya kazi na sisi tukakufanyia tathmini ulikuwa uko vizuri, lakini sasa hivi umeshuka. Kwa hiyo tunajua hapa ubora haupo. Tunaweza tukavunja kwanza mkataba na kituo kwanza, una makosa haya haya haya, kwa hiyo rekebisha makosa yako. Baada ya kumaliza kurekebisha, tutakuja kufanya reassessment, tutakufanyia tathmini tena. Kwa hiyo ni zote hizo ni njia za kupima ubora wa upatikanaji wa huduma.
Sawa. Na nirudi hapa tena kwa ndugu Makame. Je, kuna taratibu ama zinaweza ambazo na mwanachama afuate ili aweze kujiunga na mfuko?
Asante sana ndugu mtangazaji. Taratibu zipo, na kwa sababu wanachama wetu wanatofautiana kimakundi, kwa hivyo kuna wanachama ambao kabla ya kuja kujisajili wanatakiwa wasajiliwe wadhamini, sababu kuna baadhi ya wanachama usajili wao unapita kwa wadhamini.
Mm. Mm.
Mfano, wanachama wa sekta rasmi. Wanachama wa sekta rasmi maana yake mdhamini wake ni mwajiri. Kwa lazima mwajiri kwanza yeye ndo ajisajili na awasilishe taarifa za wafanyakazi wake wote. Kwa hivyo hatua hiyo ni lazima ifanyike kwa baadhi ya wanachama. Lakini kuna baadhi ya wanachama, mfano wa sekta isiyo rasmi, anaweza yeye mwenyewe akajisajili, kwa hapitii kwa mdhamini.
Sawa.
Kwa hivyo anatakiwa yeye mwenyewe kujisajili kupitia mfumo wa kidigitali wa usajili. Kwa hivyo anaweza akaingiza taarifa zake, akaweka vielelezo vyake ambavyo vitakavyohitajika kwenye mfumo, ikiwemo vitambulisho vya ukaazi. Baada ya hapo ataweza kujisajili mpaka kukamilisha. Kwa hivyo inategemea kwamba anatokea katika kundi gani. Kwa makundi mengine yanahitaji wadhamini, makundi mengine yanaenda direct.
Mhm.
Lakini na wategemezi, kwa sababu nao ni wanachama.
Mm.
Wategemezi wao inategemea na ule uhusiano. Sasa pale nilitaja mtegemezi mmoja mtoto wa kuzaa, lakini pia kuna watoto wa kulea. Kapewa kila haki kuwa na mtoto mmoja wa kulea, lakini naye ana masharti.
Okay. Mm.
Awe aidha akafiliwa na wazazi wote wawili, au anatokea mazingira magumu, au amekabidhiwa na mahakama.
Masharti.
Lakini mtegemezi wa tatu ni mwenza na wazazi. Wenza tumepewa mpaka wanne na wazazi wawili, baba na mama. Kwa hivyo kinachomwezesha mzazi au wategemezi hao wengine ni vielelezo vya msingi vitakavyomuunganisha yule mwanachama mchangiaji na hao wategemezi wake.
Sawa. Na vipi mwanachama anaweza kuchangia mfuko?
Mwanachama anaweza kuchangia vile vile nitarudi katika yale makundi.
Mm. Okay.
Yale makundi ndo ambayo yamewezesha utaratibu mzima wa uchangiaji. Mfano makundi ambayo yanahitaji wadhamini, mfano kama sekta rasmi ambao waajiri. Waajiri ndo ambao wana haki au wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanawasilisha michango ya wafanyakazi wao, na kila mwezi wanatakiwa kuwasilisha. Na sheria bahati nzuri imeweka wazi kwamba uwasilishaji wa michango unatakiwa kufanyika ndani ya siku 14 baada ya tarehe ya mwisho wa mwezi. Kwa kila mwisho wa mwezi unatakiwa kuwasilisha michango ya wafanyakazi. Lakini kuna makundi mengine, mfano sekta isiyo rasmi, michango yao inakuwa kwa mwaka.
Okay.
Kwa mwaka, na inategemea una uwezo gani wa kuchangia.
Mm.
Kuna wengine wana vipato vya juu, kwa hivyo mchango wao uko tofauti na kipato cha kati na uko tofauti na kipato cha chini, ambao kipato cha chini wao hawachangi wao, serikali ndio inawachangia.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nadhani mbele zaidi tutakuja kufafanua hivi viwango kwa kina kwa kila kundi ili
Mm. Mm. Kwa hiyo okay, sawa.
wasikilizaji wetu waweze kuelewa zaidi.
Kwa hiyo inategemea na mtu hali alivyo.
Tegemea na hali, na kama hali yako iko chini basi hauchangii, serikali inakuchangia.
Okay. Sawa sawa. Asante sana na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, kipindi hewani ni Afya na Mimi. Ikiwa tunaendelea mbele na kipindi hichi, nirudi hapa kwa Dr. Daudi. Je, mnachukua hatua gani ya kuwasaidia wanachama ambao wamepata changamoto katika kupata huduma?
Kuwasaidia.
Mhm.
Ya, asante ndugu mtangazaji. Mwanachama anapopata changamoto, kunakuwa kuna mawasiliano ya aina mbili.
Mm. Sawa sawa.
Ama atapiga simu kwa kutumia call center au kituo cha Simu ambayo ina 115, au kunakuwa kuna namba zetu sisi watu wa idara kwenye vituo za watendaji tofauti pale, madaktari anapigiwa, anaweza akapiga simu pia direct kwetu sisi, hata kama ni muda wa nje ya kazi, anapiga, bwana, mimi nimekuja kituo Z, nimepata changamoto hii hii hii, basi tunaunganika na anatuunganisha na mtoa huduma, tunamwambia aweze kumsaidia kama labda kuna changamoto ya mfumo, kadi yake haisomi au vinginevyo, changamoto yoyote, lakini mwisho wa siku mwanachama aweze kupata kile anachostahiki, ni ambazo ni huduma bora ya afya.
Mm.